Kuna muda unafika unakutana na mwanaume ambaye analalamika kwamba mwanamke fulani amekataa kuwa naye. Hili swala limekuwa ndio kilio cha wanaume wengi kwamba unakutana unampenda mwanamke fulani lakini yeye hahitaji kuwa na wewe. Lakini tunasahau kwamba wanawake nao ni binadamu na wana sifa ambazo wanazipenda kwa mwanaume ili awe nawe. So leo kupitia Love Clinic ya Rick Media nimekuandalia sifa mbalimbali au vitu ambavyo mwanamke anaviangalia kwa mwanaume kabla hajamkubalia kuwa naye. Ukizifuatilia vizuri hizi sifa, naamini kabisa hautofanya mistake. Yani before hujaweza kumfuata mwanamke, basi utakuwa umejua kabisa kwamba hapa nina pointi ngapi mpaka sasa za kumpata mwanamke huyo. Nikukumbushe wewe ambaye haujawa mwanafamilia wa Rick Media kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kabisa kupata info zote za entertainment na mambo mengine kibao tu kupitia channel yako pendwa ya Rick Media. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Rick Media TZ. Ukiwa Instagram utatupata kwa jina hilo la Rick Media TZ. Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia kwa wale wapenzi wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Sifa ya kwanza kabisa ambayo wanawake wengi huwa wanaiangalia kwa mwanaume ni kwamba lazima uwe na muonekano mzuri. Hili swala halina ubishi. Najua umekutana na wanawake wengi sana ambao watakujaji kwanza kwa jinsi tu ambavyo umemfuata, muonekano wako tu, mavazi yako. Yani ni vitu ambavyo vinakutambulisha kwa mwanamke. Anapokuona mara ya kwanza, hata kabla hujamsemesha, ndio anaanza kukupa uthamani pale. So unapaswa kuzingatia kwamba unaona muonekano mzuri. Unajua sometimes wanawake wanapenda kuwa na mwanaume ambaye anaweza kumuonesha hata kwa rafiki zake, ndugu zake kwa muda wote ule, sio ambaye unakuwa smart tu kwa muda fulani. Unakuta sometimes hata kama ni marafiki umemkaribisha kwako, basi angalau mazingira uweke vizuri. Unajua katika kujiandalia mazingira ya kumpata yeye, lazima uwe smart, uwe na muonekano mzuri. Ni kitu ambacho wanawake wengi kwa mara ya kwanza kabisa ndio hukiangalia kwa mwanaume, wala sio vitu vingine, kwa sababu muonekano wako ndo huwa kama kitambulisho. Anapata conclusion ya jinsi ambavyo wewe ulivyo. Ukionekana vizuri, ukionekana smart, ndio unatengeneza mazingira mazuri ya kumpata mwanamke huyo ambaye wewe unahitaji kuwa naye. Sifa nyingine ni kwamba wanawake wanapenda mwanaume anayejiamini. Yaani mwanaume anayejiamini anakuwa kivutio kikubwa sana kwa wanawake. Na sio kujiamini kwamba kupigana au kufanya nini, no. Kujiamini hata kwenye maamuzi, kujiamini katika maisha yako, mtu ambaye hauendeshwi na mtu mwingine. Kwa sababu moja, mwanamke anaweza kuwa na wewe kwa sababu kuna tatizo linaweza likatokea, lakini kwa sababu wewe hauwezi kuhandle hayo matatizo, haujiamini katika kuyatackle hayo matatizo, inapelekea yeye kuhisi kwamba wewe upo weak, yani uko dhaifu. So kujiamini kwa mwanaume ni kitu bora sana ambacho mwanamke anakihitaji, kwa sababu wao wanahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwetu. Haijalishi unaweza kuwa msaada wa kifedha, unaweza kuwa kwamba hauna hela, lakini jinsi ambavyo unajiamini katika uendeshaji wa maisha yako, basi mwanamke unakuta anavutiwa kuwa na wewe. So swala zima la kujiamini unapaswa kulizingatia kabla hujaamua kwenda kumapproach mwanamke yoyote, kwa sababu naamini stage ya kwanza watu hufahamiana. So mwanamke wakati anakusoma anaangalia, je, unajiamini? Unaendeshaje maisha yako kwa kujiamini au kwa kutegemea watu wengine, kwamba bila fulani siwezi kufanya jambo langu. So ukiwa weak, unaweza ukajikuta kwamba unapoteza wanawake au kumpoteza mwanamke ambaye anaishi kwenye ndoto zako kila siku. Sifa nyingine ambayo wanawake wanaipenda sana kwa mwanaume ni mwanaume ambaye anaheshimiwa na watu wengine. Mwanamke mara nyingi anapenda kudate na mtu ambaye atakuwa proud kuwa naye muda wowote na mbele za watu, kwamba mwanaume huyu anaheshimiwa kuanzia kwa marafiki zake, kwenye jamii tu kwa ujumla, kwamba huyu ana heshima yake. Jinsi ambavyo watu wanamwangalia mpenzi wake, wanamwangaliaje. Ikiwa kama utakuwa na sifa mbaya, ni ngumu sana kudate na mwanamke ambaye anajitambua. Ukiwa na sifa mbaya, ni wachache ambao wanathubutu kuwa na wewe pamoja na sifa zako mbaya ili aweze kukubadilisha. Ni wachache sana, lakini kikubwa zaidi wanaangalia mwanaume ambaye anaheshimiwa na watu wengine, wengine wanamheshimu, so hata yeye anakuwa na uhuru wa kudate na wewe. So unapaswa kuzingatia, je, wenzako wanakuheshimu? Na kama hawakuheshimu, basi hakikisha kwamba unatengeneza mazingira mazuri ya kurudisha heshima yako kwa watu, ili mwanamke afeel proud kuwa na wewe.
Sifa nyingine ni kwamba wanawake wanapenda mwanaume mwenye kazi nzuri, lakini pia sio kazi tu, mwenye mshahara. Si mwenye mshahara mkubwa tu, mwenye kipato kikubwa. Yaani ni sifa ambayo kila mwanamke anahitaji kutoka kwa mwanaume. Hilo wala halina ubishi. Tumekuwa tukilalamika sana kwamba wanawake siku hizi wanapenda wanaume wenye hela, lakini mwisho wa siku lazima tufikie tu kwenye ukweli ni kwamba wanawake wanahitaji mwanaume mwenye kipato kikubwa, mwanaume ambaye anaweza kutatua matatizo ambayo yanahitaji msaada wa kifedha. Yaani ndio wanawake wanapenda kutoka na mwanaume wa design hiyo. Ndio maana utakuta wanawake wengi sasa hivi hapa mjini anataka kuwa na mwanaume ambaye anaweza kumwambia baby I need a sim fulani, mwanaume anampatia. Baby nahitaji gari, mwanaume anampatia. Baby nahitaji nyumba, mwanaume anampatia. So ni kawaida ambayo wanawake wanayo, wanahitaji mwanaume ambaye anaweza kutatua matatizo yao haswa ya kifedha muda wowote, dakika yoyote. Sio yule kwamba unapewa tu shida ya shilingi 5,000 alafu unaanza unampiga kalenda, unatumia miezi kuipata 5,000, kidogo inakuwa ni changamoto kwao. Ni wachache sana ambao wanaweza kuvumilia, japokuwa wapo pia. So unapaswa pia kujiimarisha kwenye swala zima la kipato. Ukiwa na kipato kikubwa, basi utakuwa na mazingira makubwa sana ya kumpata yule ambaye unampenda, lakini inawezekana pia akawa na wewe kwa sababu hakupendi. Hii sio sababu kuu, lakini pia ni moja kati ya sababu ambayo unaweza kumpata hata mwanamke ambaye hakupendi. So unapaswa kuwa makini sana. Mwanamke mwingine anaweza akapenda pesa zako na asikupende wewe. So ni tatizo pia kwa upande mwingine, unapaswa kulizingatia sana. Lakini pia wanawake wanapenda mwanaume ambaye ana utu, anathamini. Kuwa na utu ninamaanisha nini? Unakuta sometimes unaweza ukawa mwanamke akawa amepata tatizo, jinsi ambavyo wewe unalihandle tatizo lake, inawezekana kwamba likawa sio tatizo la kifedha, la kihisia, amepata shida, marafiki zake labda kuna matatizo ameyapata, nyumbani kwao kuna shida. Jinsi ambavyo unayahandle matatizo yake ni pointi kubwa sana ambayo wewe unaweza ukajipatia kwa mwanamke. Najua wachache ambao wana sense of humor ni wachache sana, wanaume wachache sana. Hivyo unapaswa kuzingatia, je, wewe una utu kiasi gani kwake, jinsi gani ambavyo unamtreat yeye pale anapokuwa ana shida, au jinsi gani ambavyo wewe unavumilia madhaifu yake. Umeona, si kwamba tuna date na watu ambao watakuwa na sifa zote ambazo tunazitaka, lakini sometimes lazima uwe na utu kujua kwamba huyu ni binadamu, kumvumilia pale anapoteleza, kumuokota pale anapodondoka. So lazima uwe na utu ndani yako ndio utaweza kudate na mwanamke ambaye kweli atafurahia katika mahusiano hayo. So unapaswa kuzingatia swala zima la kuwa na utu kwenye mahusiano. Ukiwa na utu unajitengenezea mazingira mazuri ya kudate na msichana ambaye umekuwa ukimuota kila siku. Sifa nyingine ni kwamba wanawake wanapenda mwanaume charming. Sio wanaume wote ambao wana sifa ya kuwa charming. Najua kuwa charming sometimes huwa ni jinsi ambavyo mtu anazaliwa, mazingira ambayo amekuwa, watu ambao amekuwa nao, ni tabia ambayo ni wanaume wachache ambao wako nao. Sometimes mwanamke anawezekana akawa na huzuni, lakini kwa sababu wewe uko charming unaweza ukamchekesha, ukafanya nini, ukarudisha tabasamu lake usoni mwake. So wanaume wenye waliokuwa charming wana nafasi kubwa sana kudate na wanawake. Unakuta anamchekesha, unakuta sometimes hata kama hawadate, lakini unakuta mwanamke yupo katika mahusiano yake, mpenzi wake akimuuzi, cha kwanza atampigia simu rafiki ambaye yuko charming, anajua namna gani ya kumweka kuwa mwenye furaha. So inawezekana huyu jamaa akaitumia opportunity kukupora mpenzi wako. Unapaswa kuwa charming sometimes, so unakuwa serious muda wote kwenye mahusiano. Sio jambo zuri sana, unapaswa kujiangalia kwenye hilo. Unapokuwa charming, kuna situation ambazo mwanamke anakuwa amezipitia. So kupitia kuwa charming inaweza kukatatua kwa namna moja ama nyingine. Sio kila saa pesa zinaweza kutatua matatizo ya mwanamke. Sometimes hata furaha tu inakuwa ni dawa tosha katika kutatua matatizo yake au kumfanya awe mwenye furaha.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba.
Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.